Punguza makasiriko, imeenda hii. Weka mkono hapa namna hii. Mbangala, piga kelele! Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Jambo hili linafanyika mara moja kila baada ya miaka 5. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza kinasema kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea ana haki ya kupiga kura. Piga kelele kama wewe ni Mtanzania. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunatumia nafasi hii kuwakumbusheni wanambangala kwamba tarehe 29 twendeni tukapige kura, tukichague Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimelinda dhamana ya amani ya nchi yetu, chama ambacho kimetuheshimisha, chama ambacho kimelifanya taifa likae kwa utulivu. Kama wewe ni Mtanzania, bila kukosa tarehe 29 nenda kaitumie haki yako kikatiba kuhakikisha unakwenda kupiga kura, au sio? Asiwepo wa kuteseka. Jambo la uchaguzi sio takwa la Chama cha Mapinduzi, tumesema ni takwa la kikatiba, na sisi Chama cha Mapinduzi tunaiheshimu katiba. Na kwa bahati nzuri, ndani ya serikali yetu, ndani ya taifa letu, tuna vyama 19 ambavyo vina usajili, vyama vya siasa. Lakini kati ya vyama 19, vyama 18 vimeshiriki uchaguzi. Kwa hiyo hatuna sababu ya kurudi nyuma, tunaendelea mbele kuhakikisha tunapiga kura tarehe 29. Na kama uko tayari kwenda kupiga kura, nyanyua mkono wako tu namna hii mimi nikuone. Lakini kwa bahati nzuri tumewaleteni watu ni majembe kweli kweli, ni wachapakazi. Tunatembea kifua mbele kuwataja na kuwatambulisha kwenu, maana tunawaamini, na kwa bahati nzuri wamewatumikia, na nyinyi ni mashahidi wa mambo makubwa ambayo wameyafanya kwenye maeneo yenu. Mtu wa kwanza ni baba yangu aliyekuwa diwani wa kata hii, chembe kweli kweli, baba mwenye hekima zake, kipenzi cha wanambangala, asiyechagua wala kubagua, baba mchapakazi, mfano wa kuigwa. Piga kelele kwake kama hauna wivu bwana. Tumewaleteeni tarehe 29, twendeni tukampe kula za ndio, za heshima na za kishindo, tumuheshimishe kwa kazi kubwa aliyoifanya. Twendeni tukampe kula za heshima kwa kumpigia kula ya ndio ili aendelee kuwa diwani wa kata hii ya Mbangala. Na kwa hapa nitasema yako maeneo wananchi wanajisahau. Diwani akiwa yuko peke yake wanajua basi ameshapita. Nataka niwaambieni wana Mbangala, hata kama mtu yuko peke yake, kuna kula ya hapana na kuna kula ya ndio. Kula ya za hapana zikizidi hatangazwi kuwa diwani. Nendeni mkahamasishane, kawaambieni watoto wenu, kawaambieni waume zenu, kawaambieni wake zenu wenye sifa ya kupiga kura tarehe 29 wajitokeze asubuhi na mapema kwenda kumpigia kura nyingi za ndio ili tumheshimishe na awe diwani wa kata hii. Piga kelele kama tunaelewana bwana. Lakini mtu wa pili ni kaka yangu Papa Mkuru, mtu wa watu, kipenzi cha Wanasongwe, baba mpatanishi, kiunganishi kweli kweli, mtu mwenye upendo, mtu mwenye huruma, mtu mwenye mapenzi ya kweli kwa Wanasongwe. Nataka niwaambie leo Wanasongwe, yamkini nyinyi Waswahili wanasema nabii akubariki kwao, lakini nataka niwaambie, yamkini kuna wakati mnasema wa nini, lakini majimbo mengine tunajiuliza tutapata lini watu wa aina ya Mlugo? Piga kelele kama tunaelewana basi. Pamoja na kwamba ni mbunge wa jimbo la Songwe, lakini amekuwa ni kiunganishi kikubwa sana ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Amekuwa ni mfano wa kuigwa, amekuwa Tunaelewana bwana? Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Papa Mkulu, hatutakunyonga, tutakupa haki kwa kukupigia kula tarehe 29 za heshima na za kishindo. Lakini wakati Waswahili hao hao wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, mimi nawaambieni Wanambangala, mzigo mzito mpe Philip Mulugo, kipenzi cha watu, baba mwenye mapenzi ya kweli kwa Wanasongwe, ili aendelee kuwaunganisha na kuwaongoza katika jimbo hili la Songwe. Piga kelele kama tunaelewana basi. Lakini mtu wa tatu ni mama yetu kipenzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye maono, mama mpenda watu, mama kiunganishi, mchapakazi kweli kweli, rais wa kwanza aliyetengeneza historia ndani ya taifa la Tanzania, rais wa kwanza mwanamke ambaye hajatikisika, pamoja na kwamba alipokea nchi katika kipindi kigumu, lakini bado hajarudi nyuma na hajatuangusha. Lakini kubwa zaidi, ameongeza thamani ya Watanzania, ameongeza thamani ya mwanamke wa Kitanzania na Afrika kwa ujumla. Wamama, nataka kusikia kelele zenu hapa. Piga kelele basi kwa Samia. Heshima ya mwanamke wa Kitanzania imeongezeka sana. Wakati watu wameendelea kufikiri katika mfumo dume, mama amepunguza kasi ya kufikiri katika mfumo dume. Ameonyesha kwamba wanawake wakiaminiwa wanaweza kweli kweli. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Niko hapa kumwombea kura za heshima na za kishindo tarehe 29. Twendeni tukampe kura kwa kumchagua, kwa kumpigia kura ya ndio, ili aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatutaenda kumchagua kwa sababu ni mwanamke, lakini tutampigia kura kwa sababu ni mwanamke mwenye uwezo mkubwa wa kiuongozi, na kwenye hilo tumempima ndani ya miaka 4, au sio? Tumeona uwezo wake wa ndani wa kuwatumikia Watanzania. Lakini yako mambo makubwa ambayo ameahidi kuyafanya endapo tutampa ridhaa kwenye siku zake 100 za mwanzo. Jambo la kwanza, Daktari Samia Suluhu Hassan amesema tutakapompa ridhaa ya kuwa rais ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, matibabu yatakuwa ni bure kwa wagonjwa wa sukari, figo na saratani. Piga kelele kama wewe ni Mtanzania bwana. Lakini jambo la pili, Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kwenye siku zake 100 za mwanzo atahakikisha matibabu ni bure kwa wazee, watoto na watu wenye ulemavu. Hata kama wewe sio mzee, lakini nyumbani babu yako si ni mzee jamani? Na kama wewe sio mzee, lakini bibi yako si ni mzee jamani? Na kwa bahati nzuri tuna bibi zetu wazee hawa. Nendeni mkapige kura tarehe 29, tumheshimishe mama. Amesema mambo yatakuwa ni bure kabisa. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la tatu, amesema ya kwamba tutakapompa ridhaa atateremsha mzigo wa bilioni 200 kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ili iweze kuwasaidia kuongeza kwenye mitaji yao. Kama wewe ni mwana CCM na ni Mtanzania, piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Yako mambo mengi mama ameyasema, tukianza kuyasema hapa hatutamaliza. Kwenye siku zake 100 za mwanzo ameahidi ajira 12,000 kwenye kada ya ualimu na afya. Kama wewe ni Mtanzania, piga kelele kwake. Lakini kumekuwa na kelele mbalimbali ambazo zinaendelea kusikika kwenye mitandao. Jamani, si mna simu janja, kwani hamjasikia? Hamjasikia? Wengine wanasema tutaandamana tarehe 29, hatutakwenda kupiga kura. Mimi nataka niwaambieni Wanambangala, amani yetu ni dhamana yetu. Amani yetu ndo kila kitu chetu. Amani yetu ndo maisha yetu. Amani yetu ndo furaha yetu. Tunahitaji amani kuliko kitu chochote, na tushikamane kwa Hamna mama, hamna. Hivi pakiwa na vurugu, nani anaweza kupata jeuri ya kufungua biashara? Amani yetu ni dhamana yetu. Twendeni tukailinde kwa wivu mkubwa kuhakikisha taifa letu linaendelea kubaki kwenye amani. Wakati wengine wanajiuliza amani ya Tanzania ya nini? Somalia, Kongo na mataifa mengine wanajiuliza ni lini wanaweza kuipata amani iliyoko Tanzania. Na kama wewe ni Mtanzania na unapenda amani, piga kelele basi. Kwa bahati nzuri tumeshtuka. Tumejua wengi wanaotuhamasisha kuandamana tarehe 29, jamani, si mnajua? Wengi wao wana uraia wa nchi mbili mbili hapa. Kikizanda hapa wanakimbilia nchi zingine. Na kwa bahati mbaya wengine wanatuhamasisha wakiwa Marekani. Watoto wao, wake zao, familia zao ziko Marekani. Hivi sisi zikitokea vurugu ni wapi tutawaficha wazee wetu hawa? Ni wapi tutawaficha watoto? Ni wapi tutawaficha ndugu zetu? Na kwa bahati mbaya kikitokea machafuko, wa baba ndio huwa wanawahi kukimbia. Wanatuachia wamama tubaki na msala wa watoto. Na kwa bahati nzuri hakuna mama anayekimbiaga watoto. Tunabaki hapa hapa tunabanana. Lakini nataka niwaambie Tilipuiwa na Mbangala tumeweka rais mwanamke anayejua uchungu, anayejua madhara ya vita, anayejua madhara ya machafuko. Na kwa bahati nzuri kama amiri jeshi mkuu mwanamke amesema hakutakuwa maandamano, hakutakuwa machafuko, hakutakuwa migomo. Kama umenielewa piga makofi basi. Lakini nataka mnihakikishie, ni wangapi mnasema tarehe 29 mtaamka asubuhi na mapema kwenda kumpigia diwani kura za heshima na za kishindo ili aendelee kuwa diwani kwenye kata hii? Nyanyua mkono namna hii mimi niwaone. Lakini mtu wa pili ni kaka yangu Filipo Mlugo. Nataka mnihakikishie wana Mbangala, ni wangapi wanasema tarehe 29 wataamka asubuhi na mapema kwenda kumpigia kura za ndio na za kishindo ili aendelee kuwa mbunge kwenye jimbo hili la Songwe? Nyanyua mikono namna hii mimi niwaone. Lakini mtu wa tatu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka mnihakikishie, ni wangapi mnasema mtaamka asubuhi na mapema kwenda kumpigia kura za ndio za heshima na kishindo ili aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Weka mikono hapa mimi niwaone. Mbangala! Asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.